Yes bwana, karibu tena. Kama ndo kwanza unaungana sisi, ni kukaribisha kubonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali ambazo tunazileta kila siku. Kama ulikuwa bado hujawafahamu wanawake ambao kwa sasa wanaongoza kuwa na shepu kubwa, yani wanawake wenye nyashi kwa lugha nzuri kabisa ya Kiswahili. Wanawake hao ambao wanaongoza kuwa na nyashi kubwa, hapa nimekuletea takriban wanawake 10 utawafahamu hapa kinagaubaga. Wanawake hawa ambao Tanzania wana trend sana katika mitandao ya kijamii, kuonekana ndio wanawake wenye mvuto kwelikweli, mvuto mkubwa hapa Bongo Tanzania. Hapa nimekuletea listi hii, utaweza kumfahamu mmoja baada ya mmoja ambaye anaongoza kuwa na nyashi kubwa. Anza na moja kwa moja bila kupoteza muda, huyu anafahamika kwa jina la Karin Simba, ni miongoni mwa wanawake maarufu sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kupitia Instagram akaunti yake ana wafuasi takribani 612,000. Ni miongoni mwa wanawake ambao wanaongoza kuwa pia mvuto mkubwa katika tasnia ya urembo. Kama unavyomuona hapa ni mrembo kwelikweli, na utaona posti zake mbalimbali huko katika mitandao ya kijamii, posti hizo ambazo zinawachanganya mastaa wa kiume. Huyu ndiye Karin Simba kama unavyomwona hapa. Ni miongoni mwa wanawake ambao wanavutia sana katika tasnia ya urembo. Huwa anapendeza sana na mavazi ambayo huwa anayapendelea kuyavaa kutokana pia na shepu yake na tight vizuri mavazi hayo. Pia huyu Karin Simba ni mama wa mtoto mmoja, amebahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Mtoto huyu ambaye kufanana sana na mama yake huyo Karin Simba. Bwana huyu hapa anayefuata ni Suraya. Suraya huyu miongoni mwa wanawake nao pia ambao wanaongozwa kuwa na mvuto mkubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama unavyoona hapo. Hiyo ndio akaunti yake ya Instagram na ana wafuasi takriban milioni 1. Huyu bwana ni mwanamke ambaye kiukweli rembo sana na anavutia kutokana na shepu yake hiyo kuwa kubwa zaidi, nyashi kubwa kwelikweli, na utaiona hapa jinsi ilivyo kama unavyomuona hapa. Hizi ni nguo ambazo huwa anapendelea kuvaa, na ukiangalia kabisa hapo katikati utaona kabisa kwamba amejaliwa shepu, nyashi yake ni kubwa sana, na wanashindana kwelikweli kibongobongo hapa kati ya wanawake ambao wanaongoza kuwa na mvuto mkubwa, kuwa na shepu kubwa ama nyashi kubwa. Huyu pia ni mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Suraya. Ni miongoni mwa mastaa ambao wana mvuto sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nadhani unaona hapo kwa karibu jinsi alivyo, shepu yake ni kubwa sana na mavazi ambayo huwa anapenda kuyavaa ndio huwa yanampendezesha kutokana na shepu yake hiyo ilivyo kubwa. Ndio Suraya ni miongoni mwa wanawake ambao wanavutia sana katika mitandao ya kijamii. Twende tukamuone mwingine ambaye na yeye pia ana shepu kubwa, ana nyashi kubwa kwa lugha fasihi kabisa ya Kiswahili. Huyu hapa ni Lina Sanga, mwanamuziki ambaye na yeye pia ni miongoni mwa wanawake ambao wana mvuto katika mitandao ya kijamii, na ukiangalia hapo katika akaunti yake ya Instagram ana wafuasi takriban milioni 6. Huyu ni star wa muziki miaka ya nyuma kidogo, Lina Sanga yeye pia anavutia sana kama unavyomuona hapa, ana shepu nzuri kwelikweli, na nguo zake ambazo huwa anapenda kuzivaa zinamtight vizuri katika shepu yake na kuweza kuwa mvuto katika mitandao ya kijamii. Ndio Lina Sanga. Twende tukamuone Mama Paula aka Bibi Amara. Ye pia ni mwanamke ambaye mrembo sana, alimchanganya kweli kweli Makonde. Pia ukiangalia katika akaunti yake ya Instagram ana wafuasi takriban milioni 7. Huyu pia anavutia sana kutokana na jinsi alivyo yeye mwenyewe anavyojiweka, maumbile mazuri, anafiga na manane, shepu ambayo kiukweli iliweza kumchanganya sana Harmonize miaka ya nyuma na akaweza kumuonga range mbili, Kajala 1 na Kajala 2. Yeye pia ni miongoni mwa wanawake ambao wanavutia sana katika mitandao ya kijamii, licha ya umri kuweza kumtupa mkono, lakini bado anaendelea kuwachanganya mastaa wa kiume katika mitandao ya kijamii. Kajala ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli wanavutia sana licha ya kuitwa bibi, lakini bado ameendelea kutamba na kuringa huko katika mitandao ya kijamii. Twende tukamuone huyu hapa ni Nicole.
Unamfahamu Nicole, huyu bwana ni funika bovu. Huyu ni miongoni mwa wanawake ambao wanavutia sana na wana nyashi kubwa kwelikweli, na utaiona hapa ilivyo hiyo nyashi ya Nicole na kuweza kuwapagawisha mastaa wengi wa kiume huko katika mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa ana wafuasi takriban milioni 1 katika akaunti yake ya Instagram, na hapa ndiyo nyashi ya Nicole hii jinsi ilivyo. Mashallah, tumebarikiwa kwelikweli sisi wabongo kuwa na wanawake ambao nyashi kubwa na wanaikimbiza Afrika kuwa katika orodha ya wanawake ambao wamebarikiwa kuwa na shepu kubwa. Kama unavyomuona huyu hapa ni Nicole, mbonge moja la nyashi kiukweli. Nicole ni funika bovu kama unavyomuona hapa, balaa kwelikweli. Twende tukamuone mwingine huyu hapa ambaye na yeye pia na nyashi kubwa. Huyu ni mwanamke ambaye wameweza kuachana siku za hivi karibuni na Harmonize, Posh Queen. Yeye bwana pia ni miongoni mwa wanawake ambao wana mvuto sana ya kuwa na nyashi kubwa, na ukicheki hapo katika akaunti yake ya Instagram utaona posti zake mbalimbali ambazo huwa anazishare huko, na ana wafuasi takriban milioni 1. Posh Queen pia na yeye anavutia sana na amekuwa ni mwanamke ambaye anaongoza pia kuwa na nyashi kubwa na amebarikiwa kwelikweli shepu kama unavyomwona hapa. Ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanaikimbiza hii bongo pamoja na Afrika nzima kutokana na jinsi alivyo, na ndio maana Harmonize aliweza kupagawa baada ya kuweza kuachana na Kajala na kama ameweza kulipiza machungu kwa huyu dada Posh Queen, lakini hawakuweza kudumu maskini, tayari wameshaachana Harmonize pamoja na huyu mrembo Posh Queen. Fata hapa ndiyo funika bovu. Bwana huyu hapa anafahamika kwa jina la Malaika Cute. Huyu bwana ni pasua kichwa kwelikweli. Kwanza kabisa ukimtazama unaweza ukajiuliza mara mbili mara mbili, ameumbwa ama ameshushwa. Huyu ni Malaika Cute na ana takriban wafuasi 968,000 huko katika mtandao wa Instagram, kuweza kuposti picha zake mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwapendezesha watu wengi sana kutokana na jinsi alivyo, shepu yake kuwa ni funika bovu, ana shepu kubwa sana, ni bombastic, yani ni nyashi haswa. Unapozungumzia nyashi basi ni nyashi kwelikweli ambayo haina kipimo. Huyu ni mrembo sana kwa sasa na anaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii baada ya kusemekana kwamba huenda Harmonize akahamisha majeshi yake kwa huyu dada mrembo Malaika Cute, na anawapagawisha kwelikweli mastaa huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na niliweza kusikia katika moja ya interview ambayo aliweza kufanyiwa na kudai kwamba DM yake imejawa na message nyingi sana, takriban message 10,000 ambazo ameweza kufuatwa DM na wanaume mbalimbali mtaka kimapenzi, na anavutia sana kama unavyomuona hapa, shepu yake ni bombastic kweli kweli, ni nyashi, ni nyashi haswa. Napozungumzia nyashi hapa ndiyo tumefika mahali pake. Huyu bwana pia alikuwaga ni mke wa Ricardo Momo, sijui Ricardo Momo alifeli wapi kuweza kuachana huyu mwanamke ambaye kwa sasa anakimbiza mitandao ya kijamii kutokana na jinsi alivyo, shepu yake kuwa ni kubwa sana za kufanya kugombaniwa na wanaume mbalimbali huko katika mitandao ya kijamii. Haya ndiyo mambo mazito kabisa, mambo ambayo yanapatikana Tanzania hapa Bongo. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza leo kuhusiana na wanawake ambao wanaongoza kuwa na nyashi kubwa kibongobongo. Nadhani umeweza kuwafahamu hapo, zia wa kwanza mpaka wa mwisho huyu ambaye ni Malaika Cute. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.